Qala sallallahu alayhi wasallam, man ihtakara hukratan yuridu an yughliya biha ala almuslimin fahuwa khati'un, atakayeficha bidhaa inayohitajika na watu, akaficha mafuta, sukari, akaficha mahitajio wanayohitaji watu, yuridu an yughliya biha ala almuslimin, lengo lake la kuficha biashara hii anataka apandishe bei kwa watu, fahuwa khati'un, huyu anapata dhambi, ni asi, amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani mnaficha chakula hicho mtakwenda nacho kaburini? Nyinyi wafanyabiashara mnawadhalilisha watu, mnawasababishia watu wanapata madhara. Kuna watu maisha yao yanakwenda kwa sukari. Hadithi hii ni yenu na ninakusemeni nyinyi, mkifikishiwa ujumbe huu na Mahaasin TV, toweni sukari, la sivyo Mungu hawalani. Hamna adabu, hamwogopi Mwenyezi Mungu. Qala sallallahu alayhi wasallam, man ihtakara hukratan. Ma maana alihtikar? Huwa habsu shay talaban lighalaihi wa bai'uhu bilkathir. Ihtikar maana yake ni nini? Ni kuficha bidhaa. Baada ya kuificha ile bidhaa, ukiwa unasubiri ipande bei na uiuze kwa bei ya juu, hiyo ndio inaitwa ihtikar, kuficha biashara. Mahitajio yanahitajika na wanadamu, dhambi. Unaficha dawa, dhambi. Unakata umeme bila sababu, wewe unakata maji bila sababu, dhambi. Mungu anawalani. Umar ibn Khattab anasema hivi, sami'tu Rasulallah, nimemsikia Mtume kwa masikio yangu, man ihtakara ala almuslimina taaman, atakayeficha chakula watu wanakihitaji, yeye amekificha kwa maslahi yake, darabahu Allahu biljudham, Allah atamletea ugonjwa wa ukoma, waliflas, na atafilisika, atakosa baraka katika ile biashara. Wafanye biashara, ogopeni siku mtakayokufa, mtaondoka na sanda na hamtaondoka na magodauni yenu. Kuna maskini hawawezi kuendesha maisha yao, lazima sukari, na kuna watu hawawezi kuendesha maisha yao, lazima umeme. Agandishe maji ya kandoro aweze kuendesha maisha yake. Wewe unakata umeme, wewe unaficha biashara. My friend, one day kullu nafs, kila mtu maha saiq, atakuwa nyuma na malaika, kama tunavyoona wenzetu wanapokuwa wanapelekwa mahakamani, nyuma anakuwa na askari na ana faili. Siku ya Kiyama kuna malaika hapa nyuma, washahidi na ushahidi wa yale uliokuwa ukiyafanya. Unafufuliwa na magunia ya sukari uliyoyaficha, unafufuliwa na swichi za umeme ulivyokuwa unazima umeme kwa makusudi, unakata maji kwa makusudi. Wale ambao mnaoficha biashara, mnaoficha bidhaa, mnaoficha sukari, Mungu anawaandikia dhambi. Itakusaidia nini? Na kuombeni Waislamu wenzangu, tuhakikishe kwamba haya tunayoyafanya tuyaache haraka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayachukia. Namwomba Allah awe shahidi, nimewafikishia wabongo mnaoficha sukari.